Marehemu amezaliwa mwaka 1941 katika kijiji cha Ipililo wilayani Maswa mkoa wa Shinyanga. Kazi. Marehemu Maduhu Masunga alikuwa ni mkulima kwanza, baadaye akawa ni mfugaji na baadaye kuwa mfanyabiashara hadi umauti ulipomkuta. Kifo. Tarehe 10 mwezi wa 6 2017 mida ya saa 12 jioni, marehemu akiwa kajipumzisha chumbani kwake, moto ulitokea, hakufanikiwa kabisa kutoka hadi umauti ulipomkuta. Ndoa. Marehemu ameacha wajane wawili. Familia. Marehemu kaacha watoto 16, wajukuu 28 na vitukuu wawili. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Waombolezaji wenzangu, familia wa mama wajane, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mgumu sana tunapopata kuzungumza kwenye nyakati kama hizi, tunapomzungumzia mtu ambaye amelala, lakini sote tunafahamu kwa namna ya kipekee kabisa baba yetu Mzee Maduhu, kwa watu wa Nyamagana, Ilemela na Mwanza kwa ujumla, tumepata pigo kubwa sana. Mzee Ngweleja, Mzee Kafiti pamoja na wazee wenzake watakumbuka wakati wa shughuli kubwa tuliyokuwa tunaifanya mwaka 2015, marehemu Mzee Maduhu tulikuwa tunamuita kiungo mchezeshaji. Tulikuwa hatuwezi kufanya kitu kama hatuko mimi na mama yangu Mama Angelina, lakini alilazimisha kutuunganisha pamoja kuhakikisha kile anachokiamini kinafanikiwa. Kila mmoja leo miongoni mwetu akisimama kumzungumzia Mzee Maduhu anaweza kumaliza dakika, masaa kadhaa akimuelezea namna ambavyo amekuwa kiungo katika watu mbalimbali. Lakini niseme tu kazi ya Mungu inatosha na kila mmoja anao wakati wake ambao umeandikwa. Tumie nafasi hii kuwapa pole sana mama wajane, wafiwa. Tuendelee kumwomba Mungu tukiamini faraja kuu na ya kweli inatoka kwake, ili aendelee kutupa uimara na tuendelee kuishi katika wema wake. Bwana awabariki sana.
Ndugu waombolezaji, ndugu wanafamilia ambao tumekutanika hapa, wapendwa sana wana wa Mungu wote mlioko hapa, ninakosa neno la kusema, nianze na neno gani? Mzee wetu Mzee Maduhu ambaye ametangulia mbele za haki, kwa wanamwanza wote ni mashahidi jinsi alivyokuwa kiungo cha wanamwanza. Msemaji wa neno la Mungu amezungumza mambo mengi ya faraja, na nisingependa tuyaharibu namna ambavyo alivyokuja, lakini niseme tu kwamba wote hapa ni mashahidi. Mzee Maduhu amekuwa ni baba wa familia zote, kwa sababu hakuwa na ndugu wa karibu mzuri kuliko ndugu mwingine. Wote kwake walikuwa sawa. Ukienda pale atakupokea kama mwanaye wa kuzaa yeye. Ukienda pale atakupa ushauri kama mwanaye, na ukienda kinyume atakuonya kama mwanaye. Kwa hiyo alikuwa ni baba mlezi, lakini baba mlishi wa familia, baba mlishi pia kwa wale ambao hawakuwa na kimbilio. Kwa kuondokewa na Mzee Maduhu, tumeondokewa na nguzo ambayo ilikuwa ni nguzo ya wanamwanza. Wazee wa Mwanza ni mashahidi. Tumekuwa pia tukipata ushauri kwake, tukikaa nyumbani kwake, hata kama hayupo, maandalizi atayafanya, mtakaa, mtaongea na mtatoka pale na mwafaka nini mnakwenda kufanya. Hali ya hewa ikichafuka, Mzee Maduhu alikuwa ni mmoja wa washauri nini Mwanza iweze kusonga mbele. Kwa hiyo kuondoka kwake mimi nasema ni pigo kwa wanamwanza. Lakini nafarijika kwa sababu kuna wazee wengi ambao amewaacha. Mimi niwaombe kuondoka kwa Mzee Maduhu iwe ni chachu kwenu nyinyi wazee wetu kuendelea kuweka utulivu, kuendelea kutuasa, kuendelea kutulea kama wana Mwanza, ili ile Mwanza ambayo kila mmoja amekuwa akiitamani iendelee kuwepo. Nadhani wote ni mashahidi. Lakini kwa familia, naomba niseme, mimi ni mwanafamilia, mimi ni mtoto, lakini ninajua kuna wajukuu ambao wapo wengi, kuna watoto wapo wengi. Lakini niseme neno lililozungumzwa likatuunganishe vizuri kama wanafamilia. Na niseme Zaburi ya 125 ikawe nguzo katika familia ile. Wamtumainiao Bwana hawatatikisika, wakaa milele. Kwa sababu ninajua ukimtumaini Mungu siku zote hautakaa uyumbe katika maisha. Na hapa katika hili ambalo limetokea liwe ni sehemu ya kwanza kuweza, kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake, kuweza kujua kukaa wote kwa pamoja na kuweza kutambua wapi tunakwenda, tufanye nini kama wanafamilia. Siku zote kichwa kikiondoka kiwiliwili huwa kinayumba, lakini najua mama siku zote anakuwa ni moyo wa familia, baba ni kichwa na watoto ni kiungo. Kwa basi najua viungo vilivyobaki vitakaa vitaungana vyema na tutaendelea kumwenzi baba yetu katika kufanya kila lililo jema. Na la mwisho niseme Zaburi ya 23, kila mmoja wetu na hasa wanafamilia, ukasome mstari wa kwanza mpaka wa mwisho ukiutafakari. Kila unapousoma utafakari. Unaposema Bwana ndiye mchungaji wako, basi utafakari ina maana gani? Ukiweza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa mwisho utapata faraja, na hili lililotokea litakupa nguvu ya kuweza kuanza maisha mengine mapya ambayo pia yatakuwa ni ya kumcha Mungu, lakini wakati huo huo tukimkumbuka mzee wetu ambaye kwa kweli tumempoteza.
Haya, sasa nikaribishe familia, wale wajane wa marehemu watakuwa wa mwisho. Naamini wote ni watoto eh? Basi twendeni sasa, twendeni, twendeni. Ona wote kumbe ni watoto. Vile vile kama kuna wajukuu wengine sita, naomba tuwasiliane. Mwasiliane na mama yetu Mama Lingo. Wajukuu wengine sita kama wako, tuonane na mama yetu Mama Lingo. Wale wajukuu wengine sita kama wako, mje hapa nilipo. Naomba tuvumilie walio na sala.